Kupata katika kitabu cha Act ama Mitume. Kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume 27. Na hapa ni habari ya Paulo, stori ya Paulo. Alikuwa anasafiri kwenda mahali kunaitwa Rumi. Bwana Yesu asifiwe. Ufocus na neno la Mungu, hili ndilo litakufikisha heaven. Wachana na stori za watu. Bwana asifiwe. Nikiwa pale nilikuwa nanenewa na katika kitabu cha First Kings sijui chapter 11 about story ya Solomon, vile alikuwa na wake wengi na vile walimwambukiza roho ya kukana Mungu. Be very careful na wale unatembea na wao, be very careful na wale unazungumza na wao, wasije wakakuambukiza roho wakakutoa katika mapenzi ya Mungu. Mungu hata akiwa mbinguni aliona abariki Solomon na roho ya hekima, na alipombariki, you can imagine huyu mtu alisahau. Alisahau. Kuna watu huwa wanasahau huyu Mungu, na tusimzoee Mungu. Bwana asifiwe. Unisikilize vizuri, kwa sababu leo ujumbe ya leo tunaenda kuongelelewa na Mungu mambo mazuri. Solomoni aliondolewa katika neema ya ambayo Mungu alikuwa amempa. Akakataa kumwabudu Mungu, akakataa kukujanga kanisani, akaanza sasa mipango ya kando ya nje, akaanza vituko, kuabudu masanamu, kufanya mambo ya kafara. You can imagine ametoa nguo za ikuhani, alafu ameenda amevaa nguo ya ifuenike na anainamia mchongo fulani. Watu wanaondolewa makanisani na maroho ambazo zinatembea zikitafuta. Kuna spiriti zinatembea zikitafuta. Uwe soba, usije ukanaswa ukaondolewa nje ya hekalo la Mungu. Mungu hayuko nje. Maandiko yanasema ya kwamba na wale wanawake wale walibaki wakienda kutafuta mafuta huko, walipata bwana harusi alifanya nini? Si tuzungumuze na nyinyi. Alishafika. Na wewe sasa jiangalie na Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo katika kitabu cha Act 27, Act 27, na nitasoma kwa haraka, na ujumbe wa leo ni kuwa Mungu akiwa hajamalizana na wewe, hakuna mtu anaweza kukuondoa. Ikiwa Mungu hajamalizana na wewe, sasa nikiongea hivyo, jua your situation, jua hali yako, jua hiyo magonjwa unapitia, jua hiyo mume ambaye alikuacha, jua huyo mke alikuacha, jua huyo mtoto aliyekuacha, jua huyo mzazi aliyekuacha. Ikiwa Mungu hajamalizana na wewe, hakuna mtu anaweza fanya nini? Hai, naongea na watu hawako kanisani. Imagine hiyo ni roho ambao mko mbali, hamuko connected. Mimi nimeshawapa topic. Saa hii mkitoka kanisa ulizwe umefundishwa kuhusu nini? Mchungaji alikuwa anafundisha kuhusu nini? Utamwambia amefundisha kuhusu nini? Eh? Eh? Utaambia mtu anje, for example, wewe umeokoka na umekutana na mtu hajaokoka, akwambia habari nzuri, na umetoka kanisa, niambie, nigawie yenye umebeba. Umepewa nini na mchungaji wako? Utamwambiaje? Mimi naongea na Wakristo ambao wako tayari kuenda safari hii, sio rahisi. Naenda kuingia kwa maandiko. Utamwambiaje? Ujumbe ulikuwa nini? Nimewaambia ujumbe umesemaje? Mungu akiwa hajamalizana na wewe, hakuna mtu anaweza kukuondoa. Umwambie Mungu ameniambia leo, ikiwa hajamalizana na mimi, hata wewe huwezi kuniondoa. Huyo mtu ataenda na hiyo aseme na kweli yenyewe, juu kama jana nilikuwa na shida na bado niko tu. Ikiwa Mungu alinisaidia nikiwa kwa gari ilikupata ajali nikaokoka, ni kumaanisha bado kuna vitu nimeguzaguza hapo na nataka kuingia katika neno ya haraka haraka, na Mungu ataweza kutubariki. Nataka nianzishe mstari wa 13, na nitaenda haraka, kwa hivyo tusikize vizuri. Na hapa ni wakati dhoruba ilizidi katika bahari. Dhoruba ni ile upepo mkali, na tumeona ya kwamba kuna safari Paulo anaenda pamoja na wafungwa wenzake, na wamepanda merikebu. Bwana asifiwe. Wanasafirishwa kuenda wapi? Eh? Wanasafirishwa kuenda wapi? Hii simu inazima hata mtu anamboeka tu. Bwana asifiwe. Wanasafirishwa kuenda wapi? Rumi. Bwana asifiwe. Lakini wakiwa katika merikebu na hawa watu hawajakula, upepo mkali ndio huo. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa 13, maandiko inasema ya kwamba na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa wamepata walio wazimu kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Krete, pwani kwa pwani. Pwani kwa pwani ni pole kwa pole ama. Baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Yulakilo. Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa na kupita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda. Tukadiriki kuikweza mashua, lakini kwa shida. Hawa unaona merikebu inazama, wanatolewa hii merikebu wanawekwa ingine kwa haraka haraka. Mnaonanga wafungwa wakipepwa wapelekwe, for example walikuwa hapa, wanaanzianga hapa, wanapelekwa Makongeni, kutoka Makongeni wanapelekwa pale station, Kutoka hapo wanasafirishwa wanapelekwa rumande, ikizidi wanatolewa wanapelekwa whatever. Na sasa hapa walikuwa wanasafirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, tukadiri kuiweza mashua, lakini kwa shida. Walipokwisha kuikweza, wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake. Nao waliogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti. Wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi. 18. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Namba 21, na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kuto kung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya ya hasara hii. Kwa hivyo hata kama Paulo alikuwa amefungwa, bado neno la Mungu liko ndani, anawaambia huko mbele ni kumbaya, lakini walikataa kumsikiliza. Na bado tunaona Paulo pia anaendelea akiongea, ni kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu na ako na neno, na neno linaongeleangwa na Mungu anaongeanga mahali popote anataka. 22, sasa wapeni na wapeni shauri. Sasa huyu ni Paulo anaongelesha wale maaskari. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amefungwa na bado pia ako na hiyo authority ya kuongea. Maandiko inasema sasa nawapa shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Tunaona pia anaendelea akiwaongelesha. Bwana asifiwe. Hata kama uvuma umekuja ama ndio upepo mkali, bado Paulo anawa encourage wasikate tamaa. Imagine we unaona wewe ni mfungwa na unapelekwa shimo la tewa, na unaambia wale maaskari, hata kama gari inapata ajali na whatever, unawa encourage, unawaambia hata hakuna mmoja wenu anakufa, na mahali unaenda hujui kama utaokoka. But it is a word of God. Ilikuwa neno la Mungu ndani ya Paulo Na hapa anawa encourage, anawaambia sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, muwe na ushujaa. Ndivyo anawaambia, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu itakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, bado anamtukuza Bwana hata kama amefungwa. Anawaambia naye ndiye ni mwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari tena. Tazama Mungu. Tazama Mungu. Okay. Akaniambia usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyowaambia. Bado anawa encourage na anawaambia msikate tamaa, mchangamke, mwache kuogopa. Lakini hatuna budi kupwelewa katika kisiwa kimoja. Hata siku ya 14 ulipofika, tulipokuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane ya bahari, baharia wakadhani ya kuwa wanaikaribia nchi kavu. Wakatupa birdi, wakapata pima 20. Wakaendelea kidogo, wakatupa birdi tena, wakapata pima 15. Wakachelea tusije tukapwelea mahali penye miamba. Wakatupa nanga 4 na tenzi, wakaomba kuche. Na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakishusha mashua baharini kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo. Paulo akawaambia akinda na askari hawa, walipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Basi askari wakazikaza kamba za mashua, wakaiacha ianguke. Na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula, akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu. Kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakayepotea. 35. Alipokwisha kusema hayo, akatoa mkate, akamshukuru Mungu mbele yao wote, akaumega, akaanza kula. Ndipo wakachangamka wote, wakala chakula wenyewe. Na sisi tuliokuwa ndani ya merikebu, tulipata watu 276. Walipokwisha kushiba, wakaipunguza shehena ya merikebu, wakaitupa ngano baharini. Hapa ndipo habari ilivyo sasa, hapa mahali pa namba 39 kuelekea. Kulipokucha hawakuitambua ile nchi, ila waliona hori yenye ufuo, wakashauriana kuiegeza merikebu huko kama ikiwezekana. Wakazitupilia mbali zile nanga na kuziacha baharini, pamoja na kuziregeza kamba za sukani. Wakalitweka tanga ndogo ili lishuke upepo, wakauendea ule ufuo. Lakini wakafika mahali palipokutana bahari mbili, wakaiegesha merikebu. Omo ikakwama, ikakaa isitikiswe, bali tenzi ilikuwa imefumuriwa kwa nguvu za mawimbi. Shauri la askari lilikuwa kuwaua wafungwa, mtu asiogelee na kukimbia. Bali akinda akitaka kumponya Paulo, akawazuia Wasifanye kama walivyokusudia. Akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini, wafike nchi kavu, nao waliosalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu, na hivyo watu wote wakapata kuifikiria nchi kavu salama. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako Bwana. Asante Mungu, ni kwa sababu ukiwa hujamalizana na sisi hakuna mtu yoyote anaweza Bwana wa mabwana kutuangamiza. Tunakushukuru kwa hili neno Bwana ambalo Mungu ishia milele umetupa mchana wa leo, liwe chakula chetu cha kiroho. Naomba Bwana hili neno likaingie ndani ya mioyo yetu. Mungu wa rehema ukanene nasi, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Maandiko inasema ya kwamba huyu ni Paulo, na tunaona akisafirishwa na lengo la hawa watu maaskari wale walikuwa wamebeba maambusu, maana watu wafungwa wanaitangwa maambusu. Lengo lao lilikuwa wasafirishwe waende wakateswe maybe, Bwana Yesu asifiwe, ama waende wakauawe. Na tunaona hawa wafungwa hawanja kula, wako bado katika mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Hawanja kula kwa siku nyingi, na pako na pasta wao mahali pale ambaye ni Paulo. Na maandiko inasema ya kwamba walipowekwa kwa merikebu moja, ni kwa sababu Mungu hakuwa amemalizana na wao, alileta upepo wa kisulisuli. Nataka uvae viatu vya Paulo ama uingie kwa viatu vya wale wafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie yale mambo iliwapata, ujiangalie wewe sasa katika maisha hii unaishi. Uko na kiongozi wenu Pastor Joseph, na kuna shida unapitia. Uko ndani ya malikebu au uko ndani ya bahari, na ndio wokovu. Yes, umeokoka, but kuna kiongozi ambaye anaongoza waokofu. Paulo alikuwa na wafungwa wenzake, na walipokuwa pale baharini, upepo mkali ikaja, ile merikebu ikaanza kuzama, ikaanza kuharibika. Akaanza kuencourage wale wanaenda kuwatesa. Anawaambia msiogope, mupate nguvu, maana malaika wa Bwana yule ambaye mimi ninaabudu aliniambia, maana alikuwa pamoja na mimi, aliniambia hatutakufa, tutaishi, tutangaze huu wema wa Bwana. Naongea na zile roho huwa zinawinda mchungaji, zinawinda kanisa, niziambiwe ya kwamba ikiwa Mungu hajamalizana na sisi, hakuna mtu anaweza kutuondoa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba ikafika mahali sasa hii bahari ikaanza kuzamisha hii merikebu na uhatari ukaonekana. Lakini Paulo aka-encourage wale waliokuwa na wao, akawaambia msiogope, maana hata kanywele kako, hata kucha yako, hakuna kitu unaenda kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu utapoteza. Na hata mimi nakuambia tulia katika nyumba ya Mungu, tulia katika presence ya Bwana. Hata kama umaskini umevuma, hata kama magonjwa imevuma, hakuna kitu unaenda kupoteza. Especially imani. Leo tumehubiriwa juu ya kuinua imani. Imani imehubiriwa mahali hapa siku nyingi. Na hii imani tunaambiwa, ukiona mambo na imani unaletewa ujumbe ya imani, ni kumaanisha kuna vita, kuna dhoruba, kuna mambo mabaya inaweza ikakuondoa katika presence ya Bwana. But unaambiwa have faith, pata nguvu. Paulo anawaambia mpate nguvu, maana hamutakufa. Mtumishi wa Mungu akajua hawa watu wakijua tu tutaogelea watatuua. Alijua, na ndio unaona anawatia nguvu wasiingiwe na hofu. Anawaambia hawatakufa, Ni kama vile nimewaambia kwamba we kaa tu kwa hiyo kiti, siku moja utaniona kwa screen. Bwana asifiwe. Kaa tu hapo, siku moja utakanyanga floor. We vumilia kwa hiyo mchanga, vumilia kwa hii joto yote. Kuna fani zitakuja kuwa kanisani, ambapo utakapokuwa unasikiza neno la Jehova hautakuwa na stress. Utakuwa unaambia watu nilikuwa nainua Mungu, jasho inateremuka, naenda nje kuchukua hewa kidogo, narudi, na sitaki kukaa nje sana. Lakini saa hii nimezama ndani ya Mungu kwa sababu neno linapita bila stress. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni merikebu ambayo imebeba mtumishi wa Mungu pamoja na wenzake, wanaenda kuangamizwa, lakini kwa sababu Mungu hakuwa amemalizana na Paulo, hakuna mtu angeweza kumweka kidole cha kumgonga ama kumchuna ama kumfanya madhara yoyote. Na hata wewe nataka kukutia nguvu siku hii ya leo, nikuambie uko ndani ya wokovu. Ukiwa ndani ya wokovu kuna changamoto nyingi. Changamoto ni nyingi, umezungukwa na maadui, umezungukwa na masauti, umezungukwa na vitu ambavyo havifai katika maisha yako. Usikate tamaa. Ni kwa sababu hizo vitu unaona, hayo magonjwa unaona, hiyo miinuko unaona, ikiwa Mungu hajamalizana na wewe, hata ziinuke, hata magonjwa nje, hata mafuriko nje, hata ile gari unatembea nayo iharibike, hata zile viatu unatembeanga nazo ziishe, hata mavazi yako iraruke, ikiwa Mungu hajamalizana na wewe, hizo zitaisha, lakini hazitaisha na wewe. Wengine wanaachwa na mabwana. Bwana anaweza enda, lakini Mungu hajaenda. Bibi anaweza enda, lakini Mungu hajaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watu na watoto wao wanaenda wanakufa, lakini Mungu bado ako na wewe. Usikate tamaa. Kazi huwa inaisha. Bwana asifiwe. Hata unaleanga watoto wanaenda wanakusahau, but God hajaweza kukusahau. Ni kwa sababu gani? Hajamalizana na wewe. Watu mara mingi huwa wanamalizana na wewe, wanakuambia hatukutaki Esther kutoka leo, hatukutaki Saimo, hata ndio unambo. Wanaweza wakaongea anything, kwa sababu watu wakimalizana na wewe wanajua kesho hautakufa. Na ndio uone mtu akiwa amemalizana na wewe anaweza ongea anything. Akija pale hospitali akute sasa hata ndio umepelekwa theater, ile habari anapeleka ni kuwa ameenda theater, but ni wito na Ngai ameenda theater, but ni wetu na Mungu, kumaanisha amemalizana na wewe. Na ikiwa Mungu hajamalizana na wewe, hata kama umebebwa na ambulance, hata kama hali yako ni mbaya aje, utaingia kwa hiyo room, hiyo room yenye watu wanaingia wanaotoka wanakosa kuondoka. Mungu akiwa hajamalizana na wewe, utaingia kwa hiyo room, mpendwa, mtu afanyiwe operation yake na anatoka akiwa mzima mzima. Kwa sababu gani? Mungu hajamalizana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni shida gani imekupata katika maisha yako, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni laana, haijalishi ni shosho alisema, haijalishi baba alikukataa kwanza akakwambia wewe you are not a member of this family, ulikataliwa. Unaweza ukakataliwa. Nasikia pastor, unaweza ukanenewa chochote. Huyo Mungu alikutenga hiyo siku ulizaliwa. Wengi walikufa hiyo siku. Kama jana kuna mama tulitembea na yeye tukiwa wasichana. Jana alizikwa nikashangaa, naitwa Joki. Nikajiuliza Joki ameenda. Tulitembea na yeye, tuliishi na huyo msichana, lakini ameenda. Nikasema mimi nimebaki, sijui siku yangu ni lini. Wacha hiyo miaka mimi Mungu amenipa hapa, angalau nifanye mazuri zaidi, maana sijui siku wala saa, na vile nitalala ndivyo nitaamuka. Hakuna kuenda kwa kaburini uanze kuambia Mungu sasa hapa juu nimerelax, Ndipo nitakuabudu zaidi. Hapana, hivyo umelala ndivyo utaamuka. Nikaangalia na Mungu akanipa maandiko ya kwamba Florence, ikiwa sijamalizana na wewe usikate tamaa kuniserve. Pesa zinaweza isha, sikatai. Naweza hata vamiwa na njaa, sikatai. Magonjwa inaweza kuja, hata kifo kinaweza pata mtu, ajali inaweza kapatana na wewe, lakini ikiwa Mungu hajamalizana na wewe, hakuna kitu kinaenda kukuondoa. We sema imeni yenye imeboeka. Ni kwa sababu watu wakimalizana na wewe watakuondoa. Usikubali watu wakuondoe katika position yako. Watu wanajua sana kuondoa. Hapo ndipo wanasemanga huyu ni mbaya, huyu ananuka vibaya, huyu hata hatembeangi mzuri, huyu sura yake ni mbaya. It doesn't matter. Hata kama figa yako watu wanaona ni mbaya, kwao ni mbaya, but yule alikuunda akaweka hiyo V inakaa hivyo, anajua sababu ya hiyo msavu na hiyo V. Kuna watu hawana mikono, hawakupata ajali yoyote. Alikula chakula cha mama akiwa ndani ya tumbo vizuri, mama akadhani mtoto anakuwa vizuri, lakini wakati amezaa mtoto mmoja, lakini ni wawili, mpaka hapa ni wawili. Utauliza Mungu swali gani? Wewe umezaliwa peke yako, umempatia Mungu nini? Madaktari wakakimbia maybe hiyo siku walipoona hiyo creature. Maybe kuna mtu alizaliwa na mguu mmoja peke yake. Si watu tunaambia watu pokea mguu mwingine, lakini Mungu alimwambia hii moja iko huku ndio unatembea nayo huko, na anampa uwezo. Mshawaiona mtu hana mikono lakini amepewa uwezo wa kupika pilau na hiyo mguu mmoja, anakoroga. Mjawaiona? Mwingine amenyimwa miguu, amenyimwa mikono, anaambiwa na Mungu hata kama hauna hiyo sijamalizana na wewe, anampa mdomo ndio ya kuandika, ndio kila kitu na handwriting yake kupitia hiyo mouth. Wa chini na kritika, na anamaliza. We enda utry hivyo, utadungwa hapa juu na kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakikuja kwako pasta, waone hali vile ilivyo, watu wataongea sana, waseme ah, huyu ni guthira arathira. Watasema huyu ati anasoma. Hai, si miaka ngapi imebaki duniani? Wanaangalia kona miaka 30 something, wanaanza kumultiply, kumsubtractia hapo. Nani anakuambia nitakufa na miaka 100? Nani anakuambia? Nani huyo alisema? Na hakuna mtu kwa mazishi anatangazangwa ako na 150. Wanakuanga but kwa sababu ya ile might hata nonginya 70 na 90 wanapunguzia huyo mtu miaka. Wao wataenda jehanamu juu ya kupunguzia mtu miaka. Hata ameenda vizuri na ameenda na miaka 99. Na huyo mtu ukimwangalia hata huku kulikauka hivi, ako na miaka 180, 150. Hawataki juu watabaki wakiulizwa maswali na watu, maana wanapenda sana wasikozee watu. Hai, are you sure? Alikuwa na 150. Hai, kwani alizaliwa? Yaani hiyo maswali wana avoid. Kwa hivyo wanakata miaka hiyo mtu wanamwekea, tuseme hapo ni 98. Na ukiangalia first born yake hata ndiye ako na 100. But mwenye amezikwa ako na 98. Watu wanaweza fanya chochote ili wakutoe katika eneo yako. Maana watu wanajua kumalizana na mtu haraka. Mtu anaweza sema sitawahi kukuongelesha na aweke hiyo katurumo hapo full stop. But za kusangaza ni kuwa hata kama ataweka hiyo katurumo hapo, ataweka hiyo full stop hapo, kuna Mungu ambaye anaongea. Huyo ni non stoppable. Mungu anyamazishangwi. Na ndio uone anyamazishangwi, kuja hapa uombe. Hata uombe asubuhi, saa 6 jioni, kila wakati, kila hata kuambia ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, hawezi. Hamboeki. Na hata hachoki.
Na hakwaziki. Lakini itwa na mtoto, "Mam, hey, mam, hey, mam." Ni nini? Unakwazika na unamwekea kama ni maji, shika na unyamaze, funga hiyo mdomo. Watu wanaweza wakakuondoa kwa sababu wamemalizana na wewe. Guza mtu umwambie, Mungu akiwa hajamalizana na wewe, hakuna mtu anaweza kukuondoa. Umbaya ni mbingu ikimalizana na wewe. Bwana sifiwe. Mbingu ikimalizana na wewe. Umbaya ni mbingu imalizane na number one, unaweza ukakufa, unaweza ukamaliziwa kila kitu. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya Ayubu. Ayubu sio mbingu ilikuwa imemalizana na yeye. Ni shetani alikuwa anafikiria anaweza akamuondoa katika presence ya Mungu. Na kwa sababu Mungu hakuwa amemalizana na Ayubu, mateso ilizidi. Hiyo ndio tunasema mafuriko ama mawimbi katika bahari. Ikakuja ikabeba chakula kwa shamba, ikabeba wanyama, wasichana wake, watoto wake warembo, wafanyakazi. Hiyo ni marikebu iko na shida. Maandiko inasema hiyo marikebu ilivunjika ikaingia kule kwa mchanga na ikakwama. Wakajaribu kuivuta lakini ikashindikana. Na wakifikiria kuua hawa watu, wakifikiria kuchukua mapanga wawavamie ili wasiogelee, wakasahau Paulo alikuwa amepeana hiyo ujumbe ati hawa watu wanaweza wakawaua. Kwa hivyo mjipange, mtaogelea muende mpaka nchi kavu. Ikiwa Mungu alitangulia kusema you are my servant, who is this? Anakuja katikati kukuambia you are not a servant of God. Hawa ni wale maaskari wanajiandaa kuua, na tayari Mungu alishanena kupitia mdomo wa mtumishi wake, akawaambia mpate nguvu na mukule, hamukufi. Na akawaambia hamutakufa. Mungu akiwa hajamalizana na wewe haukufi. Hata kama umepanda gari na imepata accident, Mungu akiwa hajamalizana na wewe utaona wengine wakienda, lakini wewe kile kiko ni kuondoka, utawaondokea, maana wao Mungu amemalizana na wao. Be very careful, Mungu asimalizane na wewe, na inategemea, anaweza malizana na wewe akutupe kama Nebukadneza. Anaweza malizana na wewe akutupe. Angalia historia ya Yusufu. Watu wao walimalizana na Yusufu, walimalizana na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakachukua ile vazi nzuri wakaipaka damu, maana walimalizana na wao. Walijaribu kumrusha kwa shimo, wakaona hiyo haitoshi, wakaona wacha tumuuze aende huku akateseke, maana kupitia kwa mateso atapigwa apigwa apigwa hadi afe. Maana walimalizana na Yusufu. Maandiko inasema ya kwamba wakamuuza pesa na wakapaka vazi la Yusufu damu, wakapelekea baba yao. Naye baba yao hakutupa ile vazi, alichukua pamoja na ile damu akaiweka. Aliishi kulilia ile vazi, kuomboleza, woi Yusufu wangu, woi Yusufu wangu. Watu wanaweza wakakutupa mbali na wachukue maneno wakupake na wakupeleke mahali wakudhihaki, waseme huyu ndiye alitenda hii, naye Mungu atakuweka mbele zake namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipouzwa, sitatoka kwa maandiko, mimi na kuconnect kwa hiyo ujumbe. Wakawa wamemalizana na Yusufu, hawakasahau ya kwamba Mungu alikuwa ameshanena ya kwamba mtaniinamia. Mimi huwa nashangaa kile Mungu amepanga, nani huyu anakujanga kuondoa? In fact, shetani hata alikuja through red, maana yeye ndiye alitangulia mshene mbaya, akaambia Mungu ukimunyang'anya mali. Kwa hivyo akaambia Mungu already umeshampatia mali. Maana shetani kile anafanya.
Ni kuiba, kuharibu na kuua. Naongea na yule mtu ako tayari kuenda katika hii safari. Hii mnaona ilikuwa na Paulo. Hakuna kukata tamaa. Hakuna mtu atakatisha maisha yako kabla hujafika katika your destiny. Hizi vitu kama mnaona hapa katikati ni vikwazo tu. Pata nguvu, kuwa na moyo wa ujasiri. Hii safari sio rahisi, ina mikwazo mingi. Yesu Kristo, kabla sijafika kwa Yesu Kristo, angalia huyu Yusufu. Yusufu alipouzwa, yes ni sawa, alipelekwa pale, lakini kwa sababu ndani kuna muhuri wa kuwa huyu ni my servant. Zile ndoto Mungu alikuwa anamunenea pale, it doesn't matter amefungwa, bado Mungu anafanya kazi ndani ya Yusufu pale kwa jela. Maana watu kila wanafanya ni kuua, kujaribu kuua maono yako. Kama vile kuna maono ya hii huduma, hata kama watu watakuja mamia tano, yenye Mungu aliweka the first day, hakuna mtu ataondoa. Siku moja, miaka mingi, one day nitaenda kwa Baba. But kile Mungu aliweka kwa hiyo huduma, kile Mungu aliweka kwa hiyo huduma lazima kitapenya kwa majukuu na wajukuu. Aliponena na Abrahamu akamwambia, mimi nitakubariki. Hebu hesabu hiyo mchanga, ukiweza kuhesabu hivyo ndivyo watoto nitakubariki. Angalia nyota wa angani, ukiweza kuhesabu ndivyo nitafanya. Na you can see ya kwamba wakati alipewa mtoto wake Isaac, huyu huyu tu Mungu aliyemwambia ya kwamba, na imagine, nataka uangalie sasa, alimwambia enda unipatie huyu mtoto. Akakumbuka aliniambia amenibariki, na sasa anakujia huyu mtoto. Huyu mwenye kubariki, si ni yeye alisema, na anadai aka katoto kamoja tu, kalikuwa kama yai kamoja tu. Ikiwa nataka uangalie hii. Mungu anaambia Abraham, nitakubariki na watoto wengi. Na sasa Abraham amepata just only one son, na anaambiwa nipe huyo mtoto. Sijui kama hiyo kitu inaingia. Huyu Abraham akatii, kutii. Maana wale aliniambia ni wengi, yeye mwenyewe ndiye anajua mahali wanatoka. But huyu mmoja nimepata kwa Sara ndiye anataka. Sawa. Akasema wacha nimpeleke, niende nikamtoe sacrifice. Unaambiwa na Mungu nipatie hiyo 100,000. Unaanza kuhesabu madeni. Huyu Mungu mlikuwa na yeye ukienda job, unadushiwa kitambulisho huko, unaambiwa enda ujaribu kesho, enda uokote kitambulisho huko. Na anakuja anakuambia, Pastor Pauline, nipatie hiyo 50,000. Unaangalia wewe Mungu saa zingine unanichezea 50 na ndio mshahara yangu ya kwanza. Najua watu wanashindangwa kutoa their first fruit. Niko na my sister anakuanga na hiyo neema. Hawezi kula chochote kabla hajatoa. Mchungaji yako hapa ni mshuhuda. Na hata anajulikana kanisani. Hawezi, hata kama kuku zimetaga mayai. Hata uende na ukute ndio zimetaga. Kama anaamua namba 10, mayai 10 ndio anapeleka kwa nyumba ya Mungu. Hata kama utashinda ukijinyoshea juu ya mbele ya mayai ya hiyo, hawezi kukupea moja. Hata ukute kila kitu kwake kwa shamba kimeiva, kama haja, na anaamini hivyo, na yeye amebarikiwa. Wanamuona akija kwangu, anaitwa Wangari, anajua kutoa the first fruit. Angalia Abraham anatoa the first fruit. Akasema wacha nipeleke. Na alipopeleka, maana kile Mungu alisema lazima itatimia, akamwambia usijaribu kuoa mtoto. Maana Mungu alijua Isaac ndiye mambo yote. Kile nilisema ndiye mambo yote. Akaona uaminifu wake. Na hata kama Abraham Mmoja alikufa, sisi wa leo ni wana uzao wa Abrahamu. Mimi ni mahali, kuna mahali nilienda kusoma na I'm very sorry kuwaambia hivi, nikaambiwa nisiwe naomba nikisema baba wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Ndio nilirudi kutoa sadaka ya kutubu, maana umeambiwa usiombe hivyo, na Mungu alisema atawabariki. Kwani Yesu ametoka katika kizazi kipi? Ya Abrahamu. Na wewe umetoka wapi? Through Jesus. Mungu akiwa hajamalizana na wewe. Nasikia Esther. Wengine wanafanya kazi ya bure. Yesu Kristo ikafika mahali sasa hakuna mbele wala nyuma, hapa sasa ni mahali pale. Yes, amekuwa duniani hizo wakati wote, lakini sasa imefika mahali sasa ni watu waende kumalizana na yeye. Yesu alikuwa na mfano wa mwanadamu, lakini ndani alikuwa Mungu. Akaenda mahali katika shamba la wapi? La Gethsemane. Bwana Yesu asifiwe. Anadondokwa na machozi ya damu, anaambia Mungu, ikiwezekana Baba, hiki kikombe sio kikombe hiki tu cha kukunyia. Imagine Yesu hapigwi risasi. Yesu hakuwa anapigwa mangumi tu, ngumi moja imwangushe. Yesu hakuwa tu akatwe na kwa shingo. Kifo cha Yesu kilikuwa kifo ambacho ni kifo cha uchungu, na ndiye anaambia Mungu ya kwamba ikiwezekana Baba, hiki kikombe naomba ukiondolee, uniondolee. Na ikiwa Baba hiki kikombe nitakikunywia ili jina lako litukuzwe, na iwe hivyo. Simon, ikiwa hiyo shida unapitia, nataka kukuencourage. Hawa walipotoka katika ile safari, walipokuwa wanaenda kule Rumi, hiyo safari ilikuwa ya kuglorify God. Kuna mateso ingine inaingianga, hata kuna magonjwa inaingianga ya kumtukuza Bwana. Tunaona hata ule kipofu akiponywa ili jina la Mungu litukuzwe. Nataka mtu ambaye atakuwa connected, maana hii kitu ni kubwa, itakusaidia kugrow kiroho. Yesu mwenyewe ameangalia hiyo shida iko mbele na anaambia Mungu niondolee. Hapa ni watu wanamwambia ya kwamba sasa ni wakati, mawazo ya mwanadamu, na anaona sasa kile kikombe naenda kukunywa, nitavumilia kweli? Maana sio risasi. Risasi utapigwa once tu na uondoke. But hebu angalia ya Yesu mpaka asurubishwe akiwa hai. Sisi tumepata neema siku hizi, tunaingizwa theater kama tumegandio kila mahali, hatusikii. Embu enda ukatwe tu kidole ukisikia. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kikombe haikuwa rahisi. Akaambia Mungu, ikiwa kitafanyika hivi ili jina lako litukuzwe, na iwe hivyo Baba. Wewe lala tu, hii kipita hautaiona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida huwa zinakuja ili jina la Mungu litukuzwe. Unaweza kuwa umesoma lakini hujaenda kazi. Wacha kunungunika, gojea Mungu. Mungu anajua sababu. Watu wanaweza malizana na wewe, hata wachukue hizo risoti zako wararue. Watu wanaweza malizana na wewe, kama vile kuna mtu alikuwa amemalizana huyu kijana yangu na akasema hawezi enda form 1. Ikiwa Mungu alijua mtoto ataenda form 1, form 2, form 3, form 4, the rest wanafanya bure. Unasikia mama Brayo? Ikiwa Mungu ameambia Brayo atafika university, hata kama vikwazo za kukosa pesa ziko, ikiwa Mungu hajamalizana na wewe mama, hakuna mtu, hakuna situation, hakuna hali yoyote itakufanya usifike katika your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi katika dunia hii. Kuna shida zinakujanga ili jina la Mungu litukuzwe. Na ndio unaona Yesu alivumilia pale msalabani ili wewe na mimi tupatikane. Kuna shida zingine unafaa kuglorify Mungu kupitia hizo.
Tulikaa bila kukula, hatukulimana mangumi. Sijawahi ona kofi nilipigwa kwa sababu tumelala njaa. Sijawahi mtusi kwa sababu amelala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa njaa ya kuglorify God. Why? Tulikata viatu ili aende kanisani. Wewe ukikosa tu amani kidogo unajifunika blanketi Sunday. Ukikwazika tu kaka sehemu kadogo hivi ti unarusha Mungu nje. Tulimwabudu Mungu katika ile shida. Heri wewe unakosa kuja kanisani na umekula chapo. Pastor Pauline, acha nikutumie tu. Heri wewe ulipata mtoto na ukakaa miezi 2 hujakuja. Ni example. Nataka tuhubiri na wewe. Pastor Simon, heri wewe uko na koti, umefanikiwa kuwa na maisha mazuri na ukuji kanisani. Ni kwa sababu umesikiza watu, umesikiza watu, umekubali remote ya watu icontrol maisha yako, icontrol kazi yako. Unasema sifungui kazi leo kwa sababu neighbor anauza sana. Heri wewe unakosa kufungua kazi juu neighbor anauza sana, kuna mtu hana hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida mtua zinakupata zikufanye ukaribie Mungu zaidi. Na nikuambie kitu moja. Marafiki wale unadhamini sana ndio huwa wanakuondoa katika uwepo wa Bwana. Maana huwa wanang'ang'ana juu chini. Na ndio ujue, pima nguo kama hii ya Esther leo. Si mnamuona ako smart. Uta make sure hiyo kitambaa exactly vile alivyo ndivyo umdhihaki. Unataka kutafuta roho ya mama, umkwaze tu. Na ikiwa Esther hajamalizana, ikiwa Mungu hajamalizana na huyu dada, hata kama mtamuimitate, hata kama mtamfuata staili yake vile alivyo, nyinyi ni nyinyi mtachoka. Mtachoka. Ni kama kudhihaki mtu ako na hika, na wewe utashidia tu. Si utachoka. Juu yake ni kujileta, imejileta. Hata huduma iko hivyo. Mambo mengi tunayapitia kama Paulo. Merikebu imezama yetu na Pastor Joseph. Na hatukati tamaa. Na tunawaambia nyinyi hamkufi. Na msikate tamaa. Hata kama nabii wa Mungu wako. Pastor Simon ana shida akiwaambia Mungu anasema. Wewe unakwazika unasema huyu Mungu nimemgoja sana, wacha niende kwa Ifweneke. Mimi nakwambia usiende. Kaa hapa. Maana hakuna hata unywele wako utapotea. Si nimekuambia Danieli alikuwa mtu ambaye amekuwa ametekwa nyara. Alikuwa mtu tu hivi hivi. Na wakamuonea wivu, wakamdharau. Hata Yusufu alidharauliwa. Hata Daudi alidharauliwa. Ni kwa sababu ya ile level wanadamu wanakuwekanga, ndio madharau inaingianga. Mwanadamu akikuona kwanza anakulisha chakula, for example tu, kiburi kinapanda. Nishaisikia mmoja anasema, angalia mke wangu vile amenona, ni mimi tu usitamke maneno kama hiyo. Kuna wengine wako na mabibi na ni wanono lakini ni shida. Kuna wengine wako ni wakonde lakini ni shida. Shukuru Mungu uko na bibi. Kuna mtu hana. Kuna mtu hana mtoto mtoa. Kuna mtu hana mali. Ikiwa umefanikiwa kujenga kwako, funga mdomo wako na ushukuru Mungu. Wacha kuligia wale ambao wanagongewa ndoo na ndoo, ndoo to door na landlords. Usione kana kwamba umefika. Hata huyu mwenye analipa rent kila mwezi, ikiwa Mungu hajamalizana na huyu mtu, lazima atajenga kwake. Lazima atafungua bomba yake na funguo yake. Lazima ataendesha gari yake.
Wewe umebarikiwa na gari, wacha kuona wale wengine ni kana kwamba hawamjui Mungu, wanamjua. Ni vile watu wako kwa laini kubwa, wale wako mbele wakiondoka, akifikiwa utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wa nyumbani wanaweza wakamalizana na wewe na wablock namba yako, na usikiange walikula mchele pilau na hukuitwa, maana walikuangalia kwako wakaona wewe ni bure, hautoangi. Wewe kazi yako ni kukuja kukula na kuomba fare. Wanaweza wakakudharau. Sasa hata hawatakuambia, na ukibisi kiujue kuna sherehe upite chochoro, ile jicho utarushwa huko, utanyongwa na mfupa ukikula chakula yenye hujagharamikia, na utafutiwe bodyguard wa kukuchunga. Hebu angalia anaingia kwa hiyo, kama anaweza chota mahindi tulikuwa tumeweka huko. Utafuatwa tu, kiingia kujiangalilia kuku, wanaona ni mwizi anaingia, maana walimalizana na wewe. Lakini ikiwa Mungu hajamalizana na huyo mtu mwenye amedharauliwa hivyo, it doesn't matter hata kama unaendanga nyumbani wanakudharau. Siku yako itakapofika, mwangaza iangaze katika maisha yako, watabaki kuulizana, ni huyu yule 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 Mary, ni yule Mary tulizoea, Kameri kanakaa hivi tu, hako ndiko sasa. Na nakuambia ni yeye, muangalie jicho vizuri. Atakupatia mtu wa kwenu awakulinganishe ndio uamini, muangalie wanafanana. Maana watu wakimalizana na watu wanajuanga ni kwisha maneno. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na maisha ya mtu ambaye amefika mwisho. Mnaona mtu kama Samson. Samson alikuwa amebeba nguvu za Mungu, nisikilize vizuri. Na alitembea na malaya. Aliishi kukaa aking'oa ngeti za watu, Samsoni. Na Mungu hakuwa amemalizana na Samsoni, na ndio unaona alikuwa anakaa, anaambiwa Wafilisti wanakuja. Samsoni anaamuka sawa sawa, anakata zile chuma na anabeba gate, anapeleka juu ya mlima, madharau tu anairusha. Maana Mungu hakuwa amemalizana na Samsoni, alikuwa tu bado anafanya usherati na Mungu bado alikuwa na yeye. Why? Zile nguvu zilikuwa na Samsoni hazikuwa za kawaida. Watu walikuwa naenda kujaribu kumnyoa, na kwa sababu Mungu hakuwa amemalizana na Samsoni hawangeweza. Walijaribu kufuata siri ya nguvu zake, na kwa sababu Mungu hakuwa amemalizana na Samsoni hawakuweza kujua. Lakini siku ya Mungu kumalizana na Samsoni ilipofika, Mungu akaachilia pepo mkali aingie ndani ya Delila. Akamwambia, babe, na shidanganga na wewe tu hapa, mbona hujai niambia kako siri zako? Babe, si uniambie. Alifikiria ni kama kawaida. Akamwambia, sweetie, sweetie, nguvu zangu, hey, yes baby, unajuanga sweetie, sweetie, nguvu zangu zinakuanga hapa kwa nywele. Akamwambia sawa baby. Hiyo ni pepo iliingia, maana Mungu alichoka na huyu jamaa. Mimi sikukupea nguvu za kuenda kulala na wanawake, sikukupea nguvu za kuenda kufanya mambo mabaya. Nilikupea nguvu upiganie wana wa Israeli, lakini nguvu zako unaenda nazo ndo tu ndo kwa wanawake. Mungu akawa amemalizana na Samsoni. Na wakati aliongea na mbee wake pale, hiyo siku nywele za Samsoni ng'we, macho tombo. Maana Mungu alimalizana na Samsoni. Na wakati aliambiwa bee yangu ndio hawa Mafilisti wanakuja, maana nywele zilikuwa zimeshaenda na Delila. Samsoni akafikiria ni kawaida tu, vile tuliambiwa na dada yetu kuzoea Mungu. Kuna siku mtu ataamuka akifikiria tu Mungu wako akute Mungu hayuko.
Wacha hata kuinua. Hata hiyo mguu ya Delila ilikuwa imelalia kwa hiyo kama panja yake, alijaribu kuondoa haiwezi. Akaishiwa na nguvu. In short, katika ulimwengu wa kiroho akaparalyze. Mungu akimalizana na wewe utaparalyze katika ulimwengu wa kiroho. Hapo ndipo Wafilisti walikuja wakaweza kunyemelea kenye hawangeweza kufikia. Ukipatia setani nafasi, ukipatia watu nafasi, utafanya kile Mungu alikuwa ameweka kwako for so many years kiondoke. Ni kwa sababu ya kukubali Mungu amalizane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na yule mtu ambaye anajua safari ya wokovu ni nini. Temptations ziko. Huyu Samsoni angejua ni temptations ziko. Hata ule mwizi anaenda kuimba, anafikirianga leo ni bahati mzuri, ameponyoka na 100,000, anaenda nazo. Kesho anarudi akifikiria vile vile tu, anaponyoka na gari ya mtu. Anaenda anasema ni glory baada ile ingine. Alianza kuiba laba shule, ameiba machude, ameiba nini, ndio amekuwa mkora wa bangi. Wakati Mungu amemalizana na huyo mtu, maana kuna kitu tunaambiwa neema. Unatembea ndani ya neema, chini ya neema. Itakapofika mwisho, my friend, utamtafuta huyu Mungu haumuoni. Na ukitaka kujua, uliza Shadrach, Meshach na Abednego. Watu walipomalizana na huyu Mungu, walipomalizana na hao watu, waliwatengenezea nini? Tundu la moto. Wakaweka Shadrach, Meshach na Abednego mahali pale, wakaingizwa mahali pale, maana watu walikuwa wamemalizana na hawa watu. Kumbe katika ile tundu la moto, hapo ndipo Mungu anakuja. Kumbe pale kwa tundu la shiba wakabali Danieli alipo, hapo ndipo Mungu wako. Watu wakimalizana na wewe pasa, kumbe ndivyo Mungu na yeye ako na nguvu za kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na habari ya Paulo. Huyu Paulo huyu walikuwa naenda kumfanya mambo mabaya, walirudi kumtegemea baadaye. Kuna watu watakutegemea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wameishi kukuweka kwa ratili, siku moja watakutegemea. Uliza Danieli, atakwambia walimudharau. Hakuwa amealikwa kwa chakula, hakuwa amealikwa wapi, lakini Mungu wakati alimalizana na mfalme akateremsha mkono, akaandika mene mene tekele parish, na hiyo jina likasindikana. Huyu mtumishi ama huyu mfalme alikuwa kwa raha zake na wale wanadamu wa kawaida, akajaribu kuambia tule tushungwa, wewe unaona ile jina ni nini? Kwanza wanacheka kicheko cha madharau. Hebu angalieni ako kamkono. Hebu, yani kicheko. Hawajui Mungu ameapia. Pastor, wameishi kudharau Danieli. Watu wameishi kukudharau, wameishi kupuuza maono yao, lakini kumbe iko siku watakutamani. Maandiko inasema ya kwamba na ile mwandiko ilikuwa pale, huyu mfalme akajaribu kuambia wale walikuwa hapo, mutoa na guna utatoa kindu. Mutoa anajaribu mwe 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 kiuni kikamba, lakini tekel ni kama mateke. Anamwambia fikisha hapo, anasema hiyo ingine sijui. Anaendea Saimo. Saimo anaanza ile he nene mene mene mene, ninaona M na A, lakini sijui, hakuna jina kama hiyo kwetu. Anaendea Meli. Meli anasema a mine me, anasema hiyo naweza elewa, lakini si vizuri, lakini parish. Sasa tuko kwa parish, bado haikuondoka. Lakini kukawa na mwanamke mmoja alijua siri ndani ya Danieli, akamwambia wakati wa babako kuna mtu aliishi kutafsiri ndoto, kutafsiri mambo Makubwa. Saa hii ako, akaulizana bado ako hai? Yes, Agnes ako hai. Yule mama aliishi kuosha hapa, yule mama ameishi kubeba maji hapa, ako. Watu wataulizana. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama alikuwa ameweka kioski hapa, bado ako. Maana yeye ndiye anaweza kutupa siri ya Gikomba, ndiye anaweza kutupa siri ya chakula tulisikia amepika mahali. Wakaulizana ako wapi? Naongea na yule mtu ambaye watu wamemalizana na yeye, lakini Mungu hajamalizana. Walikuwa wamemalizana na Daudi na Danieli, mpaka sasa hawawezi kumwalika. Hapa wako na sherehe mpaka wamechukua vikombe za hekalo ndio wanatumia. Ninaangalia katika ulimwengu wa kiroho ule mfalme, wale wanawake alikuwa na wao pale, maana walikunyia pombe. Anauliza aka kashungwa, unaona nini hapo? Kanasema mimi sione hiki kitu, naona tu kitu kama eheme. Na anacheka. Wanacheka lakini hawajui Mungu ameapia yeye mwenyewe kuja kumalizana na mfalme. Danieli alipoitwa akaulizwa, wewe sasa, na imagine, nataka mtu mmoja akimbia hapa kuja. Mtakapofika yawa, hii mahubiri ni chap chap. Kuna wakati watu watakutafuta. Huyu ni Danieli. Kaa hapo mtoto wangu. Nataka kuongea na mtu ambaye ako situation ile, nataka kuweka huyu mama for now. Huyu ni Danieli, yako kwa nyumba ya mfalme, yes. But navaa viatu za Danieli, ninamuona ako huko anafyeka nyasi. Jamaa ako huko kwa ng'ombe na nguruwe. Jamaa ako huko hata hajulikani. Jamaa haja anyanjanyoa. Lakini wale watu wako kwa sherehe, wako soba, wako na nguo zinavuta chini, wako na nguo zinamelemeta, wamevaa kofia vile wanataka, wako na magogo na tema, wamevaa vitu za kifalme. But Danieli mahali yako, watu walimalizana na Danieli na ndiposa wamemweka out, hata hawawezi kumuita. Lakini mwanamke mmoja akasema kuna mtu ndani ya hii nyumba yako mfalme. Ako wapi? Ako hai. Basi muendeeni. Naona huyo ndiye Danieli. Anaambiwa sasa kuja. Wale watu walikuwa wamekuweka kando watakukujia. Unaona Paulo alikuwa amedharauliwa, lakini malaika wake ameokoa merikebu, ameokoa wale walikuwa merikebu. Kuna Mungu ambaye umebeba dada yangu, watu watamtegemea siku moja. It doesn't matter haujaalikwa mahali, it doesn't matter maneno ni mengi, but Mungu wako ataapia one day. Naona Danieli akiitwa akaambiwa kuja. Ndiye huyu Danieli ananuka kondoo. Ndiye huyu Danieli ambaye sasa ndio alikuwa anafyeka nyasi. Anaambiwa hata utembei mguu, kuna gari iko hapa, unafunguliwa. Utafunguliwa gari na wao, uende ukatatue shida kwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Danieli ambaye alikuwa amesahaulika somewhere na maombi zake tumemzoea akipiga magoti, wacha aanguke, sisi hatuwezi anguka, tumemzoea. Kumbe one day hiyo maombi mnaona inainama hapa, mutaitegemea one day. Kujieni yule mama amezoea kupiga nduru kanisani, huyo ndiye anakuja kutatua hiyo shida. Mama yupi? Kuja mama Brayo, ndiye huyu. Huyu mama ameishi bila mzee. Hai, huyu ataweza tatua ndoa aje? Simama hapa. Kuna vikundi za watu, watu watakujia waseme, si ukuje utusaidie. Yusufu, Danieli, kuja hapa. Ndiye huyu David. David anavaa viatu, David anatafuta kiatu, David ndiye huyo, David ndiye huyo, ndiye huyo anatokea, kiatu inaanguka chini, anaamka, anasimama hapo. Anaenda kukabiliana na Goliath. Ameishi kukejeli watu wa Mungu. Kuna watu watakutafuta. David ambaye ananuka Kondoo. Naongea na watu wamekutenga. Aliwekwa hivyo achunge kondoo za Mungu, za watu, za kwao. Lakini kumbe Mungu ashaweka muhuri. Mungu ameweka muhuri. Mungu ameweka muhuri kwa David. Ameweka muhuri kwa Yusufu. Ameweka muhuri wapi? Kwa Danieli. Huyu Mungu wa mbingu isasema ni mfalme, lakini baba yao, kaa tu hapo. Lakini baba yao ameona mchunga kondoo za hapa. Ndugu za Yusufu wameona mtumwa na wamemrusha. Kumbe Mungu ameona mfalme. Watu waliuza Danieli mpaka ametekwa nyara, ako mahali hata hajulikani. Kumbe Mungu anaongeanga na Danieli, anamfunulia, anajifunua kwa hawa watu. Nataka ujiangalie sasa maisha yako. Watu watakutegemea siku moja. It doesn't matter hiyo hali unapitia. Danieli, it doesn't matter maombi yako inadharauliwa. It doesn't matter maono yako inadharauliwa. It doesn't matter vita vyako watu wanadharau. Na by the way uko na tumikono tufupi. Haka ndiko utaangusha Goliath nako. Naongea na mtu ambaye yako ndani ya merikebu ya wokovu. Kuna hali zitafanya watu wakukimbilie. Bwana Yesu asifiwe. Unaendanga mahali unasikia huyu ni boss. Boss na ako na magroti.